Kwanza kwa nini hujaenda nyumbani mpaka sasa hivi?
Hii ndio sababu mimi ni tajiri.
Kwa kukesha ofisini?
Mama yako yuko nyumbani sasa hivi?
Yeah. Ndio, nafikiri yuko sebuleni anaangalia TV nadhani.
Labda ndio sababu hamna gari na mnahangaika na ada za watoto. I'm sorry if I have offended you. Nilikuwa najaribu tu kukuonyesha kuwa mwanaume usio muda wake kuwa nyumbani.
No, it's fine. Uko sahihi.
I'm sorry kama nakuweka kwenye wakati mgumu. Nilitaka tu kukusikia na kukushukuru kwa ajili ya leo. You made my day.
By the way, unajua hakuna chakula bora duniani kama seafood.
Nasikia hiyo kitu lakini mimi I have never, sijawahi kujaribu hiyo.
Okay. Unaweza kujaribu na mimi.
Mm? Sidhani.
Jaribu. Jaribu. Sikiza. Kwenye oda yake toa T-bone, uta prawns.
Sawa madam. Thank you.
Okay.
Utalipa majini.
Let me see.
Ah, yani
Yaani bado unacheka mpaka sasa hivi?
kila nikikumbuka sura yako ulivyotazama wale prawns wakati wanaletwa mezani. Umenifurahisha sana.
Shughuli ilikuwa kwenye first bite.
Ah, ah.
Naona kesho inachelewa. Uje kazini nina zawadi yako.
Wewe kweli?
Mume wangu, unawaza nini? Au bado una hasira na mimi?
Kiukweli kabisa natamani kubadilisha maisha yetu. Unalijua hilo. Maisha tunayoishi mimi sipendezwi nayo. Natamani nitafute sehemu nyingine nihame niende tukakae huko sehemu nyingine. Mitaa fulani hivi labda mizuri mizuri ya kupendeza, kama wanapokaa mshikaji wangu Tony na Wanda. Natamani sana hilo jambo.
Mume wangu, nakata tamaa kwa makosa yangu. Saidi, sikiliza nikwambie vizuri. Mume wangu, mimi nakupenda sana na unalijua hilo. Kila kitu mimi nafanya kwa sababu nakupenda na ninajitahidi kadri niwezavyo niweze kubadilika niwe kama unavyonitaka wewe. Mume wangu, najua mimi kwa namna fulani mimi ni mzigo kwako, lakini ninakupenda sana Saidi, na mimi najaribu kadri niwezavyo ili niwe mke bora, niweze kukusaidia wewe kutimiza ndoto zako mume wangu.
Kaka. Sasa kama ni hivyo unaenda kulala ndugu yangu. Si uniachie basi hata nipige pige na mimi usiku huu mambo yakawe sawa ndugu yangu. Sawa basi nakuja kuchukua. Na shukrani.
Hujanisikia? Nimekuuliza ulikuwa unaongea na nani?
Hauoni headphones masikioni? Hujaona? Nasikiza music.
Okay.
Nilikuwa naimba.
Ngoja niongee kwa sauti basi ili unisikie, kwa sababu una matatizo ya masikio siku hizi, si ndio? Ulikuwa unaongea na nani?
Nilikuwa naimba.
Unafikiri mimi sijui kuimba na kuongea? Sijui mimi.
Unataka kusemaje?
Sijui mimi.
Unataka kusemaje?
Nijibu swali langu mimi, ulikuwa unaongea na nani?
Wewe unatakaje?
Unatakiwa kunijibu ulikuwa unaongea na nani?
Wewe unatakaje? Eh? Okay, tuseme sawa nilikuwa naongea na simu. Sawa. Ni lini mimi na wewe tumeanza ratiba ya kuripotiana watu tunaoongea nao?
Wewe.
Ni lini? Lini? Hivi mwanaume mbona unapenda kero sana? Mbona upendi kuniona mimi nimekaa nimetulia jamani? Eh?
Kwa hiyo mimi mwanamke ambaye mimi nimemtolea mahali na limitations, yani kuna limitations, si ndio?
Kwa mke wangu mimi, mtu ambaye ananiita mimi mume wake. Kuna limitation inaingia kwenye akili yako.
Unanikera.
Basi sawa. Sawa. Mimi hapa inawezekana mimi hapa ni mtu ambaye sipendi wewe kuwa na furaha wala kuwa na amani. Eh? Haya. Hii kawaida hii hapa ambayo sijawahi kuiona katika maisha yangu yote. Usiku kama huu hujakaa pale kitandani, huko hapa unajilemba, unaangalia kitu gani cha kuvaa. Yaani unaona kabisa una moods na una hamu ya kesho. Kuna nini?
Si unajua sisi wenye kazi ni lazima ujiandae usiku ili asubuhi ukiamka mambo yanakuwa rahisi. Halafu kwanza isitoshe kesho inabidi nipendeze. Yaani natakiwa kupendeza kuliko siku zote ambazo nimewahi kwenda ofisini. Kwa hiyo nilikuwa naweka mambo yangu sawa.
Kwa hiyo Salma wewe, Salma wewe, unataka kucheza na akili yangu wewe. Kwa hiyo wewe, yani kwanza inakuwaje? Yani katika siku zote, yani katika siku zote za kazi tangia umeanza kuanza kazi, yani kesho iwe special day ya wewe kujiandaa. Anakuja Mheshimiwa Rais huko. Eh? Kuna ugeni gani mnaochukua huko au mnaopokea kazini kwenu? Mpaka kesho yani ndio upendeze tofauti na siku zote. Kitu ambacho kinakufanya wewe yani wewe uwe karibu na kioo, uwe karibu na nguo, uwe karibu na kujiandaa.
Hizi kelele ungezielekeza kwenye kutafuta hela mume wangu. Ah, mbona tungekuwa tumejaza magari? Sasa sikiliza baba. Siku ukipata kazi yako wewe ndio utajua kwamba ofisi za watu kuna siku zingine kuna special days. Okay? Subiri upate kazi alafu tutazungumza vizuri.
Wewe mimi mvivu. Eh? Mimi mvivu. Sawa. Wewe mwenye jitihada umepata kazi, mimi mvivu nitaendelea kuzinga. Mvivu bwana.
Nidhani utakuja. Maana leo nimeshinda nina wivu. Najisikia wivu.
Ah, come on Suzy. Si tulishaongea kuhusu haya, si ndio? Hmm? Na nikakwambia lazima uizoee hii hali. Na ndio maana nikakuweka wazi tangu mwanzo tunaanza haya mahusiano. Kwa hiyo get used to it. Sawa? Hmm? Au hujafurahi kuniona?
No, nimefurahi tena nimekumisi sana.
Takwambia kitu kimoja. Nakupenda tena sana. Lakini mke wangu ana nafasi kubwa sana kwenye maisha yangu na ndiye mtu pekee ambaye ana ushawishi mno. So hata hapa niko kwa sababu tu hajapika chakula nyumbani. By the way, nimekuletea zawadi. Tukae basi. Is that okay? Mm-hmm.
Shuka.
Hmm?
Dina, naomba unisubiri hapa nje na maongezi ya muhimu sana na Adam. Sawa?
Oh, sikia, usitoke humo kwenye gari. Kuna mbu wengi.
This is for you.
Mm.
Mm-hmm.
Thank you, baby. Thank you. Wow, baby. Ah, baby. Mm. Ah, baby. Mm, darling. Ah, ah. Hii sasa inanukia kama harufu yako.
Nataka kukuambia kitu kimoja.
Ah.
Suzy, una thamani kubwa sana katika maisha yangu na ninakupenda na nashukuru kwa kunichagua na kukubali kuwa na mimi, japokuwa unajua nina mtu mwingine katika maisha yangu.
Baby, what is wrong there?
Kama ulivyosema, hiyo perfume inanukia harufu yangu kwa sababu ndio ambayo mimi natumia, lakini kwa bahati mbaya na share pamoja na mke wangu. Niliporudi nyumbani palitokea shida kwa sababu harufu ya perfume ambayo ulikuwa umepaka.
Ni sawa, najua hupendi kugombana na mke wako, lakini mimi sijafanya makusudi. Nilitaka tu kunukia hata mimi at least niweze kukaa vizuri mbele yako.
I understand. Na ndio maana kuanzia leo ningependa uwe unapaka hii perfume, especially siku ambazo tutakuwa mimi na wewe tunaonana. Na kwa kufanya hivyo itakuwa ngumu sana kwa mke wangu kujua kwamba kuna chochote kile ambacho kinaendelea. Promise me.